ولا تصلي خلف الروافض، ولا تصلي خلف الصوفية، ولا تصلي خلف.
Kwamba utapokuwa kimya au utapokuwa wewe haujishughulishi na masala ya elimu, kwamba wewe hapo utakushughulisha na jambo lingine, hilo jambo lingine utakutoa nje ya elimu. Sasa huku utakuwa nani Uislamu utaenda vipi huko mbele? Kwa hiyo tukasema ile aya kwa ha antum haulai, katika aya za Mungu katika Sura Muhammad ikihimiza aya zile watu wale wawe na moyo wa kujitolea. Kujitolea tukasema kwa ajenda zake zote, ina maana mwenye nguvu atatoa nguvu, mwenye maarifa tu atatoa maarifa, mchango wa mawazo. Yule ambaye ana pesa atatumia pesa, yule ambaye anatumia muda wake kuwafundisha, najua ni baada ya Jumatatu atafundisha wenzake, akae afundishe wenzake. Yule ambaye anabaki juu ataka muda wangu nikae, tafuta muda usome dini yako. Ili mradi kila mmoja atoe jitihada ili ina maana dini iende mbele, kama vile walivyotoa jitihada za sahaba ridwanullahi alayhi.